Wasaidizi wako 10, TPDF wako watano, wanafunzi ambao ni mgambo wako 187, jumla 213 wako tayari kusikiliza. Kaa chini.
Mimi naanza kusema tu kwamba ndugu yangu mshauri wa majeshi ya akiba wa wilaya hii ya Temeke, pamoja na wasaidizi wako, ndugu zangu wakufunzi wasaidizi, kamati ya ulinzi na usalama wilaya, baadhi tuliopo hapa, watendaji wangu wa kata na mitaa, ambao leo kwa pamoja tulidhani kwamba ni siku nzuri wote tukashiriki katika kufungua mafunzo haya. Ilikuwa tufungue wiki nyingine ile, lakini ikashindikana kwa sababu ya shughuli mbalimbali. Leo Mwenyezi Mungu ametupa kibali niweze kuyafungua. Lakini upo sehemu unaosema kwamba mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kuchelewa kwangu kufungua kumesaidia sana na ninyi kuendelea kujifunza kujua. Kwa hiyo ninaamini uraia umeisha, si ndio? Kwa sababu sio raia tena, si ndio? Uraia umeisha. Sasa kama uraia umeisha, kwa haya ninayozungumza mtakuwa mmeyaona na mnayaona, mnategemea kuyaona mbeleni. Kwa mimi niseme hilo kwamba nimeshukuru sana, lakini kwa ninyi wanafunzi nina uhakika kwa sababu mmeweza kujitoa ninyi wenyewe mkaona inampendeza Mungu, inawapendeza na nyie kuhakikisha kwamba mnajifunza mafunzo haya, naomba mzingatie yafuatayo. La kwanza, mzingatie sana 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 suala zima la zingatieni sana swala zima la mafunzo haya. Walimu wenu watawafundisheni, na baadhi hapa niwaambia mtajifunza mambo ya uhamiaji ili muweze kuwafichua kule wahamiaji. Mtajifunza masuala ya usalama wa taifa, mtajifunza masuala mazima ya ulinzi, mtajifunza masuala ya zimamoto. Sasa hayo mkiyafunza yanakutaka uwe mzalendo, kwa sababu kwa sehemu ndogo utakuwa umejua siri ya nchi. Kwa sehemu ndogo utakuwa umejua angalau juu juu nini wanafanya watu wa usalama wa taifa, angalau juu juu nini wanafanya watu wa zimamoto, angalau nini katika kunatakiwa wanakifanya. Utakuwa tayari una mafunzo hayo ya awali. Sasa baada ya kufanya mafunzo hayo, kwanza natakiwa muwe wazalendo, pili natakiwa muwe na usiri katika hizo mbinu mbalimbali mtakazo kuwa mnafundishwa. Hakikisheni kwamba unayefanya mambo hayo kwa uaminifu na uadilifu. Baada ya mafunzo yenu mnatakiwa kuwa waadilifu, hata baada ya mafunzo yenu mnatakiwa kuwa waadilifu. Kwa nini nasema mnatakiwa kuwa waadilifu? Kwa sababu hapa unajifunza mbinu mbalimbali. Hapa unajifunza namna ya kutumia silaha, kusafisha silaha. Sasa sio katumia mwanya huu kwenda sasa kufanya uhalifu, kwenda kujiunga na makundi ya uhalifu, kwenda kujiunga na majambazi, kwenda kujiunga na watu ambao wana fanya kila aina kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Bahati nzuri hawa wanaowafundisheni hizo mbinu, kwako wewe utabaki kuwa mwanafunzi, yeye ni mwalimu. Kwa hiyo utakapojaribu kukengeuka kufanya namna yote ile, watakukamata tu, wala sio kaidanganya kwamba sasa nijue namna ya kutumia silaha. Tutakukamata tu.
Kwa hiyo baada ya hapa mjenge uzalendo, mwe waaminifu, mwe waadilifu kama siku ya mwisho mtakapokula kiapo.
Sawa.